Karibu mtazamaji wa makala hii ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya kwa ajili ya kukagua, kutembelea, kuzindua na kuweka jiwe la msingi kwenye miradi minane ya maendeleo. Mkoani Mbeya, Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kupokelewa Agosti 24 wilayani Chunya kwenye uwanja wa shule ya msingi Kambi Katoto ukitokea wilayani Sikonge mkoani Tabora, na tarehe 25 mwezi Agosti utaanza mbio zake katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Baada ya kukagua, kutembelea, kuzindua na kuweka jiwe la msingi kwenye miradi nane ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 17 milioni 150 laki 7 807 na senti 50. Mradi wa kwanza ambao Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi ni chanzo cha maji Itagano Mwansekwa wenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5 milioni 153 laki 9 37 elfu 498 bila senti, ambao utatoa suluhisho la changamoto ya maji kwenye kata hizo mbili na kata za jirani ambazo zimekuwa zikipata kadhia ya changamoto ya huduma ya maji safi na salama. Mradi wa pili ambao Mwenge wa Uhuru utazindua ni shule ya sekondari Nsalaga yenye majengo 11 yakiwamo madarasa 8, matundu ya vyoo 15, jengo la utawala moja, maabara tatu, yaani maabara ya fizikia, kemia na biolojia, maktaba moja, chumba cha tehama kimoja na kichomea taka kimoja. Vyote hivi vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 583. Shule hii imekuwa mkombozi katika kupunguza msongamano wa wanafunzi waliokuwa unazikabili shule kadhaa katika kata ya Nsalaga sambamba na baadhi ya shule zilizo nje ya kata hiyo ambazo ni Uyole Sekondari iliyopo kata ya Nsalaga, Mponja iliyopo kata ya Iganjo, Hayombo iliyopo kata ya Igawilo na Pankumbi iliyopo kata ya Uyole. Uwepo wa shule hii umewezesha wazazi kuhamisha watoto wao waliokuwa wanasoma nje ya halmashauri ya jiji la Mbeya na wilaya ya Mbeya kama vile Rungwe, Mbeya DC na wilaya ya Makete mkoani Njombe ambao sasa wanasoma Nsalaga Sekondari.
Kwa majina naitwa Clinton Damas Luala, ni mwanafunzi wa Nsalaga Sekondari, nasoma kidato cha 3B. Namshukuru Mama Samia Suluhu kwa kuweza kutujengea shule ya Nsalaga kwa sababu amepunguza msongamano wa wanafunzi mashuleni na inatuwezesha kusoma kwa uhuru zaidi. Tunasema asante kwa kuweza kutujengea miundombinu iliyo bora kwa madarasa ya kisasa inayoenda na wakati wa sasa. Tuna kila sababu ya kujivunia shule yetu na kila sababu ya kusema asante kwa Mama Samia Suluhu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Flora Ayubu, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Nsalaga. Najivunia sana kuwa katika shule hii kwa sababu ni shule ambayo imejengwa kwa miundombinu mizuri na ya kisasa zaidi. Sambamba na hilo, shule hii imeweza kujengwa ikiwa chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu za kusema asante kwa kuwa yeye ndo amefanya sisi tumefika hapa.
Serikali imeweka utaratibu wa kufanya ubia na uwekezaji ama sekta binafsi katika miradi ya maendeleo, ambapo mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2024 kunako halmashauri ya jiji la Mbeya utakagua mradi wa kituo cha burudani na starehe, yaani City Park, kilichopo katikati ya jiji la Mbeya. Mradi huu wa ujenzi una jumla ya thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 415 elfu 7 721 na senti 50, ambapo halmashauri ya jiji la Mbeya imetoa eneo lake la kiwanja namba 31 Kitalu G kilichopo kata ya Sisimba, mtaa wa Sokoine, Mbeya mjini, ikiwa na ukubwa wa hekta 3.67 lenye thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 21, huku mwekezaji kampuni ya Babito Trading Company Limited ya jijini Mbeya akiwekeza shilingi bilioni 4 milioni 394 elfu 7 721 na senti 50. Kwa mujibu wa mkataba, mwekezaji ataendesha mradi huu kwa kipindi cha miaka 15 kuanzia Julai mosi mwaka 2024 mpaka Juni 30 mwaka 2039.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuitengeneza ilani bora kabisa ambayo inatekelezeka. Hapa tulipo tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Kutengeneza maeneo ya michezo ya watoto, Maeneo ambayo watu wazima wanaweza kaja kupumzika, lakini kuwa na uongezaji wa mpanuko wa biashara ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo hii ni ilani ya mwaka 2020 2025. Lakini jambo la pili, ni wapongeze sana sana madiwani wa jiji la Mbeya wakiongozwa na mstahiki meya na wataalamu. Tunataka tuone vitu kama hivi, hatutaki maneno. Kwa jambo lililofanyika hapa, mstahiki meya na timu yako ya madiwani wa jiji la Mbeya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hakika mnastahili maua yenu. Hongereni sana. Lakini jambo lingine ni mpongeze sana mkandarasi anayejenga hapa architecture. Kijana mzuri sana Airo. Umefanya kazi nzuri na sisi tunaiona. Ningependa pia hata maeneo mengine jiji mkitaka kuwekeza, huyu jamaa yuko vizuri sana kwenye architecture. Kwa sababu amezingatia matakwa ya wanambeya, yani kwamba kuna eneo la saluni ya kike ya kiume, eneo la massage wa kike wa kiume, eneo la maduka watu wote, maduka yanayofunguka mbele na nyuma, lakini pia amezingatia kaoshi, amezingatia maeneo ya kuangalia mpira. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii sera aliyoitengeneza ya PPP ndiyo inayofanya kazi ya kuweka uwekezaji kati ya watu binafsi na serikali, lakini pia uwekezaji ambao halmashauri zetu na watu binafsi. Lakini sambamba na hilo, naamini eneo hili wana Mbeya itakuwa ni eneo lenu la kupumzika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, bahati nzuri hata swimming pool zilizotengenezwa zina maji ya moto na maji ya baridi. Kwa hiyo na kuna swimming pool ya watoto na swimming pool ya wakubwa. Lakini mimi nimeona kwamba mradi huu umegharimu fedha nyingi sana. Kwa hiyo asset hii tuitunze wana Mbeya. Hii itakuwa ni eneo letu la kujivunia. Lakini pia niseme tu kwamba kwa sababu tu eneo bado limebana, tungeweza kutengeneza sehemu ya kuweka wanyama ili watu wakija humu ndani anamaliza haja zake zote. Kwa maana kwamba akitaka kunywa anatwanga bia, akitaka nyama anapata nyama choma, akitaka kufanyiwa massage anafanyiwa massage, akitaka kuangalia wanyama anaangalia wanyama. Lakini kwa sababu ya eneo letu hili nadhani wanyama hatutaweza kuwaweka kwa sababu bado eneo ni limetosheleza kwa haya tuliyopanga kuyaweka.
Serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha inaboresha huduma za afya kwa wananchi wake. Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2024 unaweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa jengo la msaada wa wagonjwa wa dharura, wodi ya wagonjwa wanawake waliofanyiwa upasuaji na wodi ya wagonjwa wanaume waliofanyiwa upasuaji, yani surgical wards, katika hospitali ya wilaya Igawilo yenye thamani ya shilingi milioni 800. Hospitali hii ya wilaya ya Igawilo ilianza kazi kama kituo cha afya Igawilo miaka kadhaa iliyopita, na ilipofika mwaka 2022 wakati wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kuwezesha vifaa tiba, majengo, watu wa huduma, ikapasishwa kuwa na hadhi ya hospitali ya wilaya ambayo sasa inahudumia mpaka wagonjwa wanaolazwa na wagonjwa wa nje, yani OPD, kutoka ndani na nje ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Mwenge wa Uhuru mbio zake jijini Mbeya unatarajiwa kufanya shughuli ya kukagua mradi wa uhifadhi wa mazingira chanzo cha maji Nzovwe 2 uliopo kata ya Makibete ukiwa na thamani ya shilingi milioni 11 na laki saba. Katika kuhakikisha wananchi wanaunganishwa vyema katika shughuli za maendeleo na huduma za kijamii kama afya na elimu, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha shilingi milioni 302,877,560 kwa ajili ya ujenzi wa box culvert kwenye kata ya Iyela ambalo linaunganisha mawasiliano ya kijamii na kiuchumi katika halmashauri mbili zilizopo ndani ya wilaya ya Mbeya. Ni miongoni mwa miradi itakayozinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru pia utakagua mradi wa utoaji huduma katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, yani child support, uliopo kata ya Iwambi. Mradi huo wenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 794 ambao umeanzishwa kwa ushirikiano wa pande tatu ambazo halmashauri ya jiji la Mbeya, serikali kuu na mwekezaji.
Halmashauri ya Jiji la Mbeya imetoa eneo lenye thamani ya shilingi milioni 16, serikali kuu ikitoa milioni 74 kwa maana ya kugharamia uhamishaji wa miundombinu wa barabara na maji iliyogharimu milioni 24 na kununua transforma ya umeme yenye thamani ya shilingi milioni 50, huku mwekezaji akiwekeza bilioni 1 milioni 704 katika kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum wanapata huduma ipasavyo. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 zinatarajia kutembelea mradi wa vijana wa kiuchumi wa kutengeneza mikate ambao wamejiajiri na kuendesha maisha yao. Kutokana na jitihada za vijana hawa, Halmashauri ya Jiji la Mbeya imeombea mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 90 kutoka Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu ili waweze kukuza mtaji wao wa biashara. Katika kuhakikisha jiji la Mbeya linakuwa safi kutoka kushika nafasi ya mwisho katika majiji 6 nchini mpaka kushika nafasi ya pili, zilifanyika juhudi kubwa za kubadilisha mifumo ya uondoaji taka kutoka mfumo wa makontena mpaka kuanza kutumia mifumo ya kupitisha magari, ambao umetoa majibu chanya na suluhisho changamoto ya uchafu iliyokuwa inalikabili jiji la Mbeya.
Kuwaomba sana, usafi huu tuliouona leo tuendelee kufanya usafi katika mazingira yetu. Lakini la pili, ukusanyaji wa hizi taka, niwaombe waheshimiwa madiwani wenzangu, mstahiki meya na naibu meya, zile juhudi ambazo zimeonekana sasa kupitia vijana wetu ambao wanafanya usafi, na hapa niwashukuru sana JKT kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya hapa mjini. Pamoja na kwamba ni kazi ambayo naona na kina mama kule nyuma wanapiga makofi. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri, na baadaye inabidi tupige kapicha kwa ukumbusho hapa. Pamoja na hayo, niwaombe zile juhudi tulizozianzisha za kukusanya taka kwa wakati, tuendelee kufanya hivyo, kwa sababu takataka zikikusanywa sehemu moja, zisipochukuliwa kwa wakati, zinawamwathiri mwananchi yule ambaye yuko karibu zaidi na hizo taka. Kwa hivyo niwaombe tuendelee kufanya hivyo. Jambo lingine, taka wananchi wakishafanya usafi lazima wajue wapi wanaenda kutupa taka. Ukiacha wale wa majumbani, hawa wa maeneo ya madukani, tuhakikishe tunaweka vyombo kwa ajili ya kukusanyia zile taka. Na pia watoto wetu lazima tuwafundishe, na sisi tufike mahali tusiwe tunakusanyika hivi tunazungumza kuhusu kufanya usafi. Ili tuweze kuwafundisha watoto wetu, lazima maeneo ya kutupia taka yawepo.
Naye mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Mheshimiwa Dor Mohamed Issa, ameukaribisha Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 katika jiji la Mbeya kukagua, kutembelea, kuweka jiwe la msingi na kuzindua miradi 8 ya maendeleo, sambamba na kuwashukuru wananchi kwa ushirikiano wanaotoa katika kuhakikisha jiji la Mbeya linakuwa safi na kupelekea kushika nafasi ya pili kati ya majiji 6 hapa nchini.
Lakini leo nimekuja kuongea nanyi wananchi wa Mbeya jambo moja kubwa sana, jambo la kuukaribisha Mwenge wa Uhuru katika jiji letu la Mbeya. Napenda kuukaribisha Mwenge wa Uhuru katika jiji letu la Mbeya, jiji ambalo tuko tayari kuupokea mwenge, jiji ambalo tumejipanga tayari kuupokea mwenge, jiji ambalo mwenge utapitia katika miradi yetu mbalimbali, kukagua, kuifungua, lakini na kuweka katika mawe ya msingi katika miradi yetu mbalimbali ambayo ipo katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Tujitokeze kwa wingi kukaribisha mwenge wetu wa uhuru, mwenge ambao unapita kumulika na kuangalia ile miradi ambayo imetekelezwa kwa kanuni, taratibu na sheria, miradi ambayo inaendana na viwango vya pesa. Nikutake mwananchi ambaye ujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi katika hili. Lakini vile niwaombe wananchi wa Mbeya, kipindi ambacho Mwenge wa Uhuru unapita, tuendelee kuweka maeneo yetu kuwa safi, tuendelee kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa katika mazingira mazuri, tuhakikishe kwamba jiji letu linaendelea kupendeza. Lakini wananchi wa Mbeya, kama ambavyo mlikuwa mnaona saa hizi jiji letu la Mbeya linakwenda kubadilika kwa hadhi ya kuwa jiji la kisasa, lakini linaendelea kuwa jiji zuri, jiji ambalo lina mazingira mazuri. Nyinyi ni mashahidi kwamba sasa hivi tuna mkandarasi mkubwa ambaye ni Suma JKT, anafanya kazi katika kata zetu tano za Giant hizi, lakini taka sasa hivi kwetu hazikuwa, zimekuwa kiasi kikubwa sana, kwa asilimia kubwa jiji letu limekuwa linatakata, linapendeza. Kwa hiyo niwaombe sote kwa ushirikiano, sote kwa pamoja tuendelee kuweka mazingira mazuri ya jiji letu la Mbeya, hasa kipindi hichi ambacho mgeni wetu Mwenge wa Uhuru utapita katika barabara zetu mbalimbali.
Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukiwa na kauli mbiu tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya taifa endelevu.